Habari yes, habari zenu guys, mimi niko poa, namshukuru Mwenyezi Mungu. I go by the name Janja Pro aka Kipara wana maana, au sio bana? Kuna exclusive interview tupo na Feko Amadan aka wewe mtoto, au sio bana? Inakuwaje brother?
Kama kaa.
Misha vipi?
Fresh tu.
Mama asemaje lakini?
Ah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tuko poa.
Labda tuanzie hapa kwenye wewe mtoto ile kujaje kwenye maisha yako.
Ah, ni dogo tu kama jimbo tu nini.
Au sio?
Yeah.
Na pia tungependa kujua kwamba Feko Amadan kwenye safari yako ya muziki sasa hivi inaendeleaje na maisha ya sehemu gani?
Ah, mimi nipo kisanaa zaidi, sipo yani nipo kote yani.
Au sio?
Nipo tu ni mimi mwana sanaa.
Yeah.
Yeah.
Lakini pia watu wanasema kwamba Feko Amadan ni mtu ambaye yupo down sana kwenye masuala ya music, labda nchi inakaaje?
Sipo down, nimestop tu, kuna vitu nafanya afu tena ndarudi. Yeah.
Labda kuna changamoto za mabosi ama vipi?
Ah, sio mabosi, yani mimi sitegemeagi tena matajiri, najitegemea mwenyewe tu. Najua napata hela kiasi kadhaa, najua najiendeshaje mwenyewe, kwa hiyo sitegemeagi tena watu.
Sio.
Yeah.
Tungependa kujua kwamba labda hadi ifika tu kwamba umestop kwenye kazi ya music, labda ilikuwaje? Labda umepitia changamoto gani ambazo ikafika tu umestop kazi ya music?
Unajua tunaishi lakini tunaishi kwa mikakati. Kwamba tunajua tunafanya hivi sababu kila mtu ana njia yake ya maisha. Kwa hiyo sisi wenyewe tunaona tukifanya hivi labda ndo tunaenda kwenye kipenyo.
Sio.
Yeah.
Lakini pia tumekuona kwamba umeegemea kwenye upande wa challenge pale Facebook, labda tungependa kujua kwamba kwenye upande wa challenge labda unapata kipato gani pale?
Kutafuta hela pia kwa sababu unajua sisi tuna njia nyingi za kutafuta hela. Kwa hiyo tuweze kutegemea kama tufanye mziki tu. Tunafanya mziki, tukiona kama mziki kwenyewe hakuna kipato kizuri, tunahamia huku tena.
Labda tuanzie kwenye muziki, kwenye kipato cha muziki.
Yeah.
Sasa kwenye kipato cha muziki ilikuwa inakaaje labda kimapato?
Kusema kweli kipato cha mziki ambacho nilikuwa nafanya kipindi kile nilikuwa sipati hela kama ninavyopata hivi. Unajua mimi maisha yangu yote yanaendeshwa na hela. Yeah.
Labda tungependa kujua utofauti wa challenge zako za Facebook na utofauti wa kazi yako ya muziki. Wa kipato na kaaje, labda kwenye upande wa challenge zile ambazo ndo zina kipato cha juu au vipi?
Siwezi nikalinganisha kwa sababu kila kitu kina na kazi unazofanya wewe.
Yeah.
Kwa music, Facebook kote ni kujituma tu yani.
Sio.
Yeah.
Na labda ingekuwaje kwenye kazi zako za kufanya challenge pale Facebook, labda isingepokelewa vizuri ungefanyaje?
Mimi katika maisha yangu si kwanza nimebarikiwa sana kila kitu ninachokifanya mimi watu wanapokea vizuri. Ni moja kati ya kitu ambacho namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Kama talent amenipa hivyo.
Labda ingetokea bahati mbaya kwamba umefanya challenge alafu mtaani kwetu hawapokei vizuri, labda ingekuwaje kama wewe Feko?
Ni ngumu sana kwa sababu mimi kila kitu ninachokifanya mimi ni talent. Yaani mimi kila kitu ninachokifanya mimi najua kwamba hichi kitu nakifanya na nakiweza.
Sio.
Kwa hiyo sifanya, ukiona mimi sijafanya kitu basi sikiwezi. Kwa mimi silimi, sifanyi nini, siwezi kulima hivyo.
Sio.
Lakini kama mimi nafanya vitu kama hivi basi mimi naona kama naweza.
Sio. Labda tungependa kujua kwamba Feko Amadan ni mtu ambaye yupo kwa style gani hapa kambini?
Kwanza mimi ni mtu ambaye napenda sana watu. Napenda sana, yani napenda watu, napenda kutafuta hela, yani napenda vitu vizuri tu yani.
Sio.
Yeah.
Lakini kuna kauli ambayo inasema kwamba ndugu anashinda rafiki. Sawa, labda hiyo kauli kwako unachukuliaje kama wewe?
Ndugu?
Ndugu anashinda rafiki. Ndugu ni ndugu tu.
Hiyo kauli ni nzuri lakini kama mimi sioni umuhimu wa ndugu kwa sioni umuhimu, sioni msaada wako. Naona tu rafiki, kwangu mimi rafiki ni muhimu kuliko ndugu kwa sababu mimi nishaishi na ndugu sana na ndugu sana lakini sioni hata msaada wao. Kwa hiyo mimi naamini kwenye ujamaa, yaani naamini kwenye kuishi na watu tu.
Sio.
Sio kwamba ukiwa ni ndugu ndo wa thamani. Kwa sababu mimi nina ndugu wengi lakini sioni msaada.
Sio.
Najua tu thamani ya watu ambao naishi nao, marafiki, majirani. Yeah, kwa hiyo mimi singejua kama umuhimu wa ndugu, mimi singejua umuhimu wa rafiki, jirani, ni mtu ninaishi naye ndio muhimu kuliko ndugu. Kwa hiyo ndugu yangu mimi ni mtu ninaishi naye.
Sio.
Ndo ndugu. Ukiniambia kama ndugu ni nini, ni mtu ninaishi naye, ananisaidia vitu, nikikosa vocha ananipambania, nikiumwa. Sio kwamba eti ndugu kama mtoto wa mjomba, mtoto wa mjomba, wote ni ndugu. Wewe mtoto wa mjomba, mtoto wa shangazi, tunasaidiana, hapo ni ndugu. Lakini kwamba wewe mtu tu ambaye tu sijui ni mtoto wa mamangu mkubwa, sijui mtoto wa shangazi, sijui mtoto wa babangu mdogo ambaye una msaada na mimi, una story na mimi, brother, wewe sio ndugu yangu.
Yeah. Yeah. Sio.
Ndugu yangu ni wewe ambao una msaada na mimi, tunaongea, tunafanya nini, ndo ndugu yangu.
Sio.
Kwa hiyo mimi sina ndugu kwamba eti kwa sababu ni ndugu tu jina. No.
Lakini pia umesema vizuri.
Yeah.
Labda upewe chance ya kuwashauri watu ambao wapo hivyo.
Mimi siwezi nikashauri. Unajua kila mtu anajua umuhimu wa mtu kadri anavyoishi nao. Kwa hiyo mimi naamini sana kwenye undugu ni ule mtu ambaye tunasapotiana vitu.
Mimi nikiumwa ananisupport, ananijulia hali, bwana umeamkaje. Ndugu sio kwamba eti kwa sababu tupo ukoo mmoja kama ni ndugu, basi tungekuwa na ndugu wengi brother.
Au sio?
Mimi na ndugu kibao, lakini ambao tunaongea nao, tunasaidiana nao tukipata matatizo wachache.
Yeah.
Kuna kuja kama 12, kati sisi tuna 500, 700 huko.
Au sio?
Kwa hiyo ndugu ni mtu ambao unasupport. Katika wale ndugu ambao mnaishi mmekuwa ukoo mmoja nini?
Yeah.
Kuna wale ambao labda wapo karibu, wale ni ndugu.
Yeah.
Lakini kama upo karibu na mimi shehe, hawezi kuwa ndugu yangu.
Sasa ndugu.
Nataka nisabe, hawezi kuwa ndugu yangu.
Au sio?
Yeah.
Lakini pia bwana Feko Amadan, kuna watu ambao wamekumisi kwenye kazi ya music bana. Labda tungependa kujua kwamba kwenye game ya music utarudi lini, kwa sababu kuna ambao wamekumisi haswa sana mashabiki zako wa kike wamekumisi haswa.
Music tutafanya, lakini unajua muziki ni kitu ambacho kinahitaji sana hela.
Yeah.
Yeah, ni kitu ambacho kinahitaji sana hela. Kwa kipato chetu sisi bado cha toyo sana, hatujafikia meli.
Bado kipo chini sana. Au sio?
Kwa sababu mimi napenda nifanye music local.
Yeah.
Brother, mimi nataka kufanya mabanga kweli. Kwa hiyo tunatafuta tupate kipato, tutafanya muziki.
Au sio? Labda ukipata nafasi kwamba kupata management utakuja na muziki gani?
Da mwanangu, mimi katika vitu ambavyo na talent music. Mimi na talent, yani sisemi na talent kubwa sana.
Au sio?
Amini mimi ninavyokuambia, yani mimi naweza kufanya muziki wote.
Kwa mchawi tu ni awe management ipatikane ndio unyamwezi.
Mchawi hela tu.
Au sio?
Yeah.
Lakini pia blaza, labda tungependa kujua kwamba hili swala la Bobo GM kutoka Kirib Social, wewe ulipokaje taarifa?
Mimi kwanza sipo sana kumshauri because yeye ni mtu mzima, anajua nini anafanya kwenye maisha yake. Kama na mimi naweza kaenda kumuuliza mtu mwingine vipi ili swala la Feko kufanya challenge, na atakujibu hivi ninavyokujibu. Kwa hiyo anapofanya yeye ndo naona ndo sahihi, mimi napokea fresh.
Au sio?
Yeah.
Labda changamoto za kuwa kwenye lebo moja na Nyago Man, labda pengine Nyago Man anafanya vitu vikubwa leo sasa yeye Bobo GM hatoki kupitia Nyago Man, labda inakaa hivyo au vipi?
Kutoka kupata kitu au kwenda viral ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu brother. Yeah. Mbona dogo zao wanafanya vizuri?
Yeah.
Nao watafanya vizuri, mbona na yeye alikuwa anafanya vizuri?
Yeah, sio.
Kwa hiyo ni kulingana na vile ambavyo tu unafanya kazi vipi, unajituma vipi. Hivyo tu yani unakaza sana kwenye maandishi, hivyo tu.
Lakini zamani kidogo aisee, ulikuwa kwenye mkataba na nani?
Yeah.
Nusu kabisa wa kuadi kwenye lebo ya Kirib Social.
Waliniadi.
Labda mlisha sehemu gani kwenye changamoto kama hizo?
Kwenye hivyo vitu bana, sema tu familia tu wale. Familia na kulitokea tu sintofahamu kidogo tu. Lakini bado familia tunaishi vizuri nini.
Lakini tungependa kujua kiundani zaidi, labda pengine mlisha sehemu gani, labda pengine kimkataba mlifeli au vipi?
Yeah. Tulifanya tukafanya mpaka nyimbo, yani kila kitu, lakini kuna vitu vilitokea nini.
Hivyo vitu.
Yaani tukotokea nini, tufanya mpaka nyimbo tukaimba. Lakini hivyo tu sikubahatika sana kuwa pale.
Lakini huwa natamani sana uwe kwenye lebo ya Wanakiri Social.
Ile ni familia yangu, sio kama kutamani. Ile pale mimi kama mwanachama tu pale. Yeah.
Lakini pia kwamba Feko Amadan ni mtu ambaye yuko mtu pisi sana.
Pisa.
Lakini nina swali kwa namna moja au nyingine ya kuhusu wewe.
Yeah.
Ili Feko Amadan ukiwa na mpenzi wako au nafikiri upo kwenye mahusiano.
Yeah, nipo kwenye mahusiano.
Au sio?
Yeah.
Lakini pia kabla sijafanya exclusive interview ulimpigia demu wako akasema kwamba simu yake inatumika. Alafu ukasema kwamba ana kesi ya kujibu. Labda hiyo issue inakaaje sasa kipindi kumpigia simu kutokana na maongezi gani?
Mimi mahusiano yangu mimi napendaga sana kuheshimika.
Au sio?
Ya mwanamke anitii. Kwa hiyo mimi najua mwanamke wangu mimi hana banga zozote za kuongea na watu.
Yeah.
Kwa hiyo ninapompigia simu nikikuta inatumika basi inakuwa mimi sielewi anakuwa anaongea na nani muda wote nini, si unajua wanawake hao.
Au sio? Lakini mwanamke ambaye yupo kwao, yupo free, akipigiwa simu mtu mwingine labda hicho kitu labda huwa unakichukuliaje labda? Kwa sababu mtu ambaye unaweza ukamconvince mtu ambaye ushamuoa lakini bado yupo kwao, inabidi yupo free.
Mimi nikimtongoza mwanamke basi naishi naye kama mke wangu.
Au sio?
Nampenda, sichiti. Kwa hiyo naheshimu zile sheria za ndoa hivyo hivyo.
Sasa hichi kitu ambacho ulimpigia simu afu simu ilikuwa inatumika, labda wewe umejisikiaje kama Feko?
Unajua mimi kwenye mapenzi bwana kuna vitu vingi vinatokea.
Au sio?
Sio tu wewe, sio tu mimi, hata tulioacha nyuma.
Au sio?
Kuna kipindi unapompigia mchumba unayempenda, sometimes unaweza kuwaza kama wanaongea na wanaume wengine. Hizo zipo tu kawaida.
Yeah.
Sio kama labda mtu mimi napenda sana, ni kawaida tu kwa sababu umempenda.
Yeah.
Kwamba umpendi hata akiwa anaongea maradufu uweze ukajali.
Yeah.
Lakini kama kwenye mapenzi bwana, kama unampenda mtu shehe, bwana hata umuone kama alikuwa na mtu, roho inakuuma, nasema da.
Yeah. Au sio?
Anaongea na nani au anatongozana
Yeah, inakuwa una feel
kama unampenda, lakini kama umpendi shehe unaweza kaona nini fresh tu mapenzi hayapo hapo.
yeah. Kawaida. Yeah. Lakini sasa itakuwaje kama yeye akipiga simu alafu simu yako inakuwa haitoki na iko busy?
Kwanza najua mimi ni mtu wa harakati harakati.
Sio.
Kwa lazima ile kwamba jamaa kwenye mishemishe nini, lakini sio mtu wa harakati harakati, lazima mimi nipagawe hivyo.
Yeah.
Yeah.
Kuna brother fulani hivi ambaye anaitwa Mr. Kampozo huwa na duka fulani pale on air pale.
Yeah.
Sawa. Wa jamaa huwa wanatoa kauli mbaya sana kwenu. Nafikiri namjua huyo jamaa.
Kwanza mimi katika watu imara shupavu ni mimi.
Katika watu imani. Shupavu.
Mimi unaweza kutukana, sijibu, siko, yani vyovyote. Yaani mimi unaweza kutukana ukacomment unavyojua ukafanya nini. Shehe, mimi nimekaa sana kimtandao.
Sio. Basi uelekeze makolo ambao wale ambao wajielewe mazingira fresh.
Mimi nimeishi sana maisha ya Uswahilini, najua yani nimeishi sana maisha ya mtaani.
Yeah.
Kwa hiyo kutukana mtandaoni sio kama mtaani.
Yeah.
Mimi nimeishi sana mtandaoni, nimeishi sana maisha ya mtaani. Kwa hiyo na elimu nyingi.
Kwa chukulia poa tu basi ile fresh.
Shehe, yani mimi nikikosa hela ndo mbaya.
Sio.
Sio kutukana mtaani. Yani mimi unaweza comment hapo, ukacomment ukatukana, sikujibu, sikuoi.
Sio.
Yeah, hivyo yani.
Yes, bwana Feko Amadan, tunafungaje mwaka? Maana tupo Disemba sasa hivi. Naomba tuage tunafungaje mwaka?
Kwanza tunashukuru Mungu, tunafunga mwaka na bonge la tabasamu sana.
Sio.
Yeah.
Labda una challenge gani ambayo tunakuwa kutoa mwisho wa mwaka hapo?
Ni mimi kwanza sitoagi vitu kwa sababu ya miaka wala miezi.
Yeah.
Natoa vitu kulingana na mimi ninavyoendelea na nipo kwenye step gani.
Yeah, sio.
Sitoi kwa sababu labda huu mwezi wa 7 sijui Valentine Day nitoe. Mimi sinaga vitu vya hivyo.
Ukijisikia tu fresh unatoa.
Mimi najisikia nafanya tu maisha na maisha yangu ya mtaani tu naishoot nini.
Sio.
Hivyo tu, alafu mimi nafanya vitu, yaani mimi nafanya vitu ya mtaani tu, sio kwamba labda mimi nafanya challenge sijui na mimi nafanya tu maisha ya mtaani tu bana, nipo zangu na kina Mbosso, kina Kenya, kina Marume, kina nani, kina Kevin, kina Drama Boy, kina yani tunafaa tu tuna enjoy kina yani tunafaa tuna enjoy nini fresh tu.
Kama konta fulani hivi. Yeah. Sio. Aisee, nakubali sana.
Yeah.
Labda tuage brother yetu.
Mimi nawapenda sana pia, napenda kuishi na watu, familia nini. Basi ukiwa unataka tabasamu njoo tukae pamoja tu enjoy nini kwa kipindi kifupi na mimi nita enjoy.
Sio.
Yeah.
Ibana, yes, hapa ndo Ga Power TV Online. Tukufana guys, subscribe, like, comment and share, atakumbuka sana. Bye.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.